Shule hazitafunguliwa Jumatatu wiki ijayo. Ni msimamo wa muungano wa walimu kutoka maeneo tofauti tofauti nchini wakiunga mkono mgomo uliotangazwa na viongozi wa kitaifa unaotarajiwa kuanza wiki ijayo. Hii ni baada ya mazungumzo kati ya KNUT, KUPPET na TSC kufeli. Tume hiyo ya huduma kwa walimu ilishindwa kushughulikia maswala manne yaliyowasilishwa na vyama hivyo. Hali hii sasa imewaacha wazazi katika njia panda, zikisalia siku 3 tu kabla ya shule kufunguliwa. Ruth Sarmui Chesenge anaarifu kwa kina.
Solidarity forever, solidarity forever.
Viongozi wa vyama vya walimu kutoka kaunti ya Nakuru wametaka walimu kutoripoti shuleni wiki ijayo, wakiunga mkono hatua ya mgomo ya walimu uliotangazwa hapo jana.
Usitembee kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Hata usivae nguo rasmi. On Monday kila mtu tracksuit, jeans ama t-shirt.
Walimu hao wamelaumu TSC kwa kukosa kuzingatia makubaliano ya pamoja ya mwaka wa 2021-2025, ikiwemo kupandishwa ngazi kwa walimu 130,000, nyongeza ya marupurupu na kuajiriwa kwa walimu wa sekondari ya msingi kama wafanyikazi wa kudumu.
That's why we are here today with empty plates.
This strike is well protected.
Wito ulikuwa huo huo katika kaunti za Kirinyaga na Bungoma, vyama hivyo vya walimu vikieleza kuwa vitafanya maandamano kuelekea ofisi za TSC kudai haki yao.
For safety of your child, stay with your child until we tell you we are back.
Haya yanajiri chama cha wakuu wa shule ya sekondari nchini kikiunga mkono mazungumzo ya TSC na vyama vya walimu nchini ili kuepusha mgomo unaosubiriwa.
I don't think there's anybody in this country who would like to play around with the third term and the exams for the students. So I think both the parties will come together and agree for the benefit of the learners and for the benefit of the teachers.
Shughuli za masomo zitatatizika iwapo mgomo huu wa walimu utaendelea. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.